لبيك ثار الله، نحن مبرة.
Rajim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Thumma salatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin habibi qulubina wa shafi'i sudurina Abil Qasim Muhammad wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin alladhina adhhaba Allahu anhum ar-rijsa wa tahharahum tathira. Yaqulu rabbuna tabaraka wa ta'ala ba'da a'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Innama yuridu Allahu liyudhhiba ankum ar-rijsa ahla al-baiti wa yutahhirakum tathira. Wa yaqulu aidan inna a'tainaka al-kauthar fasalli li rabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar. Allahumma salli ala. Amanna billah, sadaqa Allahu al-aliyyul azim wa sadaqa rasuluhu an-nabiyul karim wa nahnu ala dhalika minashahidina wa shakirin wa ba'd. Ndugu zangu, tarehe 20 mwezi wa Jamadul Akhirah, tarehe kama ya leo mwaka 45 baada ya kutumwa na kupewa utume Mtume Muhammad, au baada ya mazazi ya Bwana Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, alizaliwa Bibi Fatima Zahra alayha salam. Sallu ala Muhammad wa ali Muhammad. Tunapomzungumzia Fatima Zahra alayha salam, tunazungumzia chimbuko na kiini cha uwepo ulimwengu huu. Tunapomzungumzia Fatima Zahra alayha salam, tunazungumzia kiunganishi cha kuendelea kuwepo ulimwengu na salama yake, kwa sababu Fatima Zahra alayha salam kuzaliwa kwake ni muujiza. Kawaida tunaweza tukasema kwamba Fatima ni mwanamke wa peponi, lakini katika sura ya binadamu. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Allahumma salli ala Muhammad, kabla ya kuzungumzia namna alivyozaliwa Bi Fatima Zahra alayha salam, tuangalie kwamba utangulizi vipi alaka yake, mahusiano yake na Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ili uweze kutambua kwamba huyu si mwanamke wa kawaida, bali ni hauraul insiya, yani mwanamke wa peponi la katika picha, katika sura ya binadamu. Kila mmoja wetu anatamani kufikia yale malengo ambayo kwayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemuumbia. Kila mmoja wetu anatamani aingie peponi, kama alivyosema mtangulizi kwamba Fatima Zahra alayha salam ndiye mlinzi na ndiye kinga ya kuwalinda wale mashia wake na wapenzi wake kuingia motoni. Kila mmoja wetu anatamani kwamba aweze kufuzu na kuingia katika pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambaye Mwenyezi Mungu amemwandalia kila mmoja wetu ambaye anampenda Fatima Zahra alayha salam. Allahumma salli ala Muhammad. Sasa angalia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema, wa kullama ishtaqa an-nabiyyu sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na kila mara Mtume alivyotamani Kila mara Mtume alipokumbuka, kila mara Mtume alipotamani, alikutamani nini? Ila raihati aljanna, kila alipotamani kunusa ile harufu ya peponi. Kana yashumuha, alikuwa anamshumu na anamnusa Fatimatu Zahra alaiha salam, anapata ile harufu ya peponi. Sallu ala Muhammad wa ali Muhammad. Fayajidu minha raihata aljanna, anapata kutoka Fatimatu Zahra alaiha salam ile harufu ya peponi. Wa kana yukthiru lidhalika aidan taqbiluha, na Mtume alikuwa anazidisha hii kumbusu vile vile. Wa inna kathrati wa in kathrati au in ankarat alayhi ba'dhu nisaihi lijahliha bisharafi mahalliha, hata kama baadhi ya wanawake wa Kiquraishi walimkataa kwa sababu hawakujua makamu yake na sehemu yake mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa tunapomzungumzia Fatimatu Zahra alaiha salam, tunazungumzia khairi nyingi. Miongoni mwa majina yake tumeambiwa kwamba ni Azzakia. Azzakia maana yake ni kitu ambacho kinamea, kitu ambacho kinakuwa. Makuraish wakiongozwa na Amr ibn al-As walimwaibisha Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Walimwambia, wewe watoto wako wote wa kiume wameshafariki, haujabakiwa na nasali yoyote, haujabakiwa na mtoto yoyote wa kiume. Maana yake kwamba ukishafariki, ukishaondoka katika mgongo wa dunia, maana yake utaja wako tayari umeshafutika, hautopata mtu wa kukurithi tena, hautopata mtu wa kushika sehemu yako tena. Maana yake hata ule Uislamu uliokuja nao utakuwa hakuna tena. Wakawa wanamuita Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam ni abtar. Abtar maana yake ni mtu aliyekatikiwa na kizazi. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamshushia aya kamil ya kumtukuza na kumliwaza Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kwamba yule ambaye anakuita wewe ni abtar, uliyokatikiwa na kizazi, sio wewe, bali yeye ndiyo aliyekatikiwa na kizazi. Na maana mwisho wa aya anasema inna shani'aka huwa al-abtar, hakika shani'ak, hakika yule muovu wako, yule ambaye anakutonza nguvu, yule ambaye anakudhalilisha, ambaye anakuita wewe ni abtar, yeye ndiye aliyekatikiwa na kizazi na wala sio wewe Bwana Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu akamwambia kwamba inna a'tainakal kauthar, hakika sisi tumekupatia wewe kheri nyingi, tumekupatia wewe Muhammad kauthar. Na wafasiri wa Qur'an wakasema kwamba al-kauthar ni mto miongoni mwa mito ambayo inapita peponi, lakini wafasiri wengi wa Ahlul Bait alayhimus salam, al-kauthar maana yake tumekupatia Fatimatu Zahra alayha salam. Sallu ala Muhammad wa ali Muhammad. Na miongoni mwa majina ya Fatima tumeambiwa kwamba ni Azakia. Zakia ni kitu ambacho kinamea, ni kitu ambacho kinakuwa. Na miongoni mwa majina yake Al-Mubaraka. Mubaraka ni vile vile kitu ambacho baraka kinaongezeka siku hadi siku. Sasa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam aliposhushiwa hii aya akatambua kabisa kupitia kwa Fatima Zahra alayha salam ndiyo nasaba yangu na ndiyo dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ile risala ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiyo itaendelezwa na itaendelea kupitia kwa Fatima Zahra alayha salam. Angalia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akawaita kwamba Al-Hasani wal Hussein ni watoto wake. Khairu dalili na ushahidi wa dalili na dalili juu ya hilo kwamba Hasan wa Hussein ni watoto wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam Ni pale wale manaswara walipotaka kuwapizana na Bwana Mtume sallallahu alaihi wa ali, walipoambiwa kwamba wakikujilia kuhusiana kujadiliana au kusema kuhusiana na Isa alaihi salam, basi waambie faqul ta'alu nad'u abna'ana wa abna'akum, njooni tuwaite watoto wenu na watoto wenu. Wafasiri wote wanasema kwamba Mtume alitoka na Hasan wa Hussein. Kwa hiyo Hasan wa Hussein watoto wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Kwa hiyo hii nyumba ya Ali, nyumba ya Fatima Zahra alayha salam, ambaye amewazaa Hasan wal Hussein, ndiyo chimbuko la kuendelea ile Al-Kauthar, ile baraka, kile kizazi kuendelea na kizazi cha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam mpaka katika zama zetu hizi wameenea ulimwenguni kote, wameenea kila mahala, mpaka katika miji yetu wale masharifu wanaendelea na wanaendelea kuwepo. Kwa nini? Kwa ile ahadi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema kwamba sisi tunakupatia khairi nyingi, sisi tunakupatia Kauthar, hakika shaniaka, yule mwovu wako ndiye aliyekatikiwa na kizazi na wala sio wewe Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sallu ala Muhammad wa ali Muhammad.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Sasa na ukitaka kujua kwamba na kwa kuongezea, sisi wafuasi wa Ahlul Bait alayhimus salam tunaitakidi usiku na mchana kwamba watu waliotoharishwa, waliosafishwa na makosa ni nyumba ya Ali na Fatima alayhim salam. Pale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema innama yuridu Allahu liyudhhiba ankum rijsa ahla albaiti wa yutahhirakum tathira, kwamba si kingine wala chochote, hakika Mwenyezi Mungu anataka kuondoleeni uchafu enyi watu wa nyumbani kwa Mtume na kuwatakasa kabisa kabisa. Na Mwenyezi Mungu akawafunika na nguo akasema, Allahumma, e Mwenyezi Mungu, haulai ahlu baiti wa khasati, hawa ndio ahlu baiti wangu na ni watu wangu maalum, fa adhhib anhum rijsa wa tahhirhum tathira, Allahumma salli ala, waondolee uchafu na watakase kabisa kabisa. Kuna baadhi ya watu wanasema kwamba watu waliotakaswa na makosa miongoni mwao ni wake zake Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na wakisoma aya ni imeungana, haijaachanisha. Wakasema kama ni hivyo basi hata na wake zake Mtume wamejumulishwa katika hiyo aya. Lakini sisi wafuasi wa Ahlul Bait alayhi salam nasema kwamba wake zake na Mtume hawako. Hata Ummu Salama alipomwambia Mtume, je, mimi ni miongoni mwao? Mtume akamwambia la, innaki ala khairi, hakika wewe uko katika khairi. Lakini kabla hii aya Mwenyezi Mungu anasema kuambia wake zake Mtume, waqarna fi buyutikunna, kwamba kaeni katika majumba yenu, wala tabarrajna tabarrujal jahiliyati alula, na wala msitoke toke ovyo kama walivyotoka wanawake wa kijahilia, jahilia ya mwanzo kabla ya Uislamu, ambao walikuwa hawana mipaka. Ninyi sasa hivi mna mipaka, mna heshima, bakini katika majumba yenu. Na wafasiri wa Qur'ani wanasema kwamba Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam aliwajengea wake zake ghurufa, chumba, kila mke alikuwa na chumba chake. Na Qur'ani imekuja na ibara kwamba ikasema kwamba ni bait. Kwa hiyo kila mwanamke alikuwa na nyumba yake. Na Mwenyezi Mungu anasema kwamba anaposema waqarna fi buyutikunna, kaeni tulieni katika majumba yenu, maana yake kwamba kila mke wa miongoni mwa wake zake Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama alikuwa na chumba chake, alikuwa na nyumba yake. Wa aqimna sala, nasimamisheni swala katika majumba yenu. Wa atina zaka, natoeni zaka. Wa atiina Allaha wa rasula, na mtiini Mwenyezi Mungu na mtume wake. Alipofika hapa akaenda katika nyumba ambayo sio katika nyumba za nani, sio katika nyumba za mtume, sio katika nyumba za wake zake Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama. Akamaliza katika nyumba za wake zake, Sasa akahamia katika nyumba ambayo sio katika hizo nyumba, akasema innama. Sasa anageukia sasa, sio katika zile nyumba alizotaja mwanzo, innama yuridu Allahu. Ndo maana hapa utaona kwamba hata dhamiri, wale ambao wanajua lugha ya Kiarabu, kule ilianza kwamba waqarna fi buyutikunna wa aqimna sala wa atina zaka wala tabarrajna. Yani tabarrajna, aqimna ni dhamiri ya wanawake, lakini alipofika hapa dhamiri ikabadilika, sio tena innama yuridu Allahu laysa liyudhhiba ankunna, hapana, innama yuridu Allahu liyudhhiba ankum. Ankum anakusudia nyumba gani? Anakusudia nyumba hii. Nyumba gani? Nyumba ya Ali na Fatima wal Hasan wal Hussein. Sallu ala Muhammad wa ali Muhammad. Kwa hiyo alipomaliza katika hizo nyumba na kuwahimiza kushikamana na dini, akageukia sasa hii nyumba hii, nyumba ya nani? Ya Ali na Fatima. Liyudhhiba ankum rijsa ahla albayti wa yutahhirakum tathira. Ndio maana akawafunika na nini? Akawafunika na ile nguo na akawaombea dua, na ile hadithi ikawa ni mashuhuri kwamba ikawa inaitwa kwamba ni hadithul alkisa, ni hadithi ya nguo, hadithi ambayo ahlulbeiti walifunikwa nguo. Na dalili nyingine ya kutambua kwamba Fatima Zahra alayha salam na watu wa nyumbani kwake ndio watoharifu, pale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipoomba ujira, afwan, pale Mtume alipoomba ujira na Waislamu aliwatoa katika giza kuwaleta katika nuru ya Kiislamu, wakasema kumwambia Muhammad sallallahu alayhi wa ali, ewe Muhammad, tukulipe kitu gani katika jambo zuri uliotufanyia, kutuletea Uislamu, kutuletea hadhara na utamaduni? Mtume hajasema kutokana na matamanio ya nafsi yake, bali kulikuja wahai kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu, kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa kumwambia Mtume Muhammad, qul, sema ewe Muhammad, la as'alukum alayhi ajra illa almawaddata fil qurba, siwaulizeni malipo aina yote katika kazi yote niliyowafanyia, katika machungu yote niliyopata, mateso yote niliyopata kwa ajili yenu ninyi, siulizeni malipo yenu yote isipokuwa ni kuwapenda hawa watu. Ni wale wale waliofunikwa na nguo, ni wale wale ambaye Mtume baada ya kutaja zile nyumba akageukia katika hii nyumba. Kwa hiyo ni wale wale Ahlul Bait wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Sallu ala Muhammad wa ali Muhammad. Sasa tukimtambua Fatima Zahra alayha salam, tunatambua kwamba ni namna gani sisi tumwenzi na kumtukuza huyu mama mtakatifu. Sasa tuangalie kaifiyatu wiladatiha, namna alivyozaliwa huyu mama mtakatifu Fatima Zahra alayha salam. Hapo ndo utatambua kwamba huyu si mwanamke wa kawaida na ana siri kubwa mno katika ulimwengu huu, na hata kesho akhira, siku ya Kiyama, ataambiwa ile siku ya Kiyama, watu katika mahshar wataambiwa fumbeni macho yenu ili aweze kupita Fatima Zahra alayha salam. Sasa namna alivyozaliwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, alikuwa amekaa Makka pamoja na masahaba wakiwemo Ammar bin Yasir, Miqdad, Umar na wengineo, masahaba wengine wengi walikuwa wamekaa na Mtume sallallahu alayhi wa ali. Bainama habata Jibrail alayhi salam, wakati ule akashuka Jibrail alayhi salam akamwambia, ya Muhammadun, ewe Muhammadun, al-aliyul a'la yaqra'u alayka salam, Mwenyezi Mungu aliyetukuka anakutolea salamu. Wa huwa ya'muruka an ta'tazila an Khadija 40 sabahan, naye anakuamrisha umuhame Khadija Siku 40. Ni habari ni nzito. Anakuja malaika wa Mwenyezi Mungu, tena Jibrail alayhi salam, anamtolea salamu kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anamwambia Mola wako mlezi anakuamrisha umuhame, utengane na Khadija 40 sabahan, siku 40. Kwa nini? Kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anataka kukufanyia kitu cha kheri katika haya masiku. Kweli Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa ali akafikisha ujumbe kwa Khadija kwa mapenzi na kwa mahaba kwamba nimeamrishwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala 1 2 3. Kwa kuwa Khadija alikuwa ni mu'min, alikuwa ni muumini, anamwamini Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam na anamtambua kwamba ni mjumbe wa Mwenyezi Mungu. Hakuwa na kinyongo wala pingamizi. Akamwambia hayo yote yanatoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mimi nitasubiri, japokuwa ni vigumu sana. Mtu ambaye alikuwa kila siku mko naye, ambaye anakuliwaza, leo anakuwa ni mwenye kujitenga na wewe siku 40. Na kuna siri nyingi katika 40, na inshallah huenda katika majalisi itazungumziwa 40 inshallah. Kwa nini siku 40 sio siku 30 wala sio siku 20? Mtume akamuhama Khadija, akawa ni mwenye kufanya ibada. Akamwambia mimi nahama, lakini nitakuwa katika nyumba ya Fatima binti Asadi hizo siku zote. Mtume katika hiyo nyumba ya Fatima binti Asad, mchana akawa ni mwenye kufunga na usiku akawa ni mwenye kusimama kwa ajili ya kufanya ibada. Zilipokaribia zile siku za mwisho ya kuendea katika siku 40, akamwita Ammar bin Yasir, akamtuma kwa Khadija alayha salam. Waqal, yani mtume akamwambia Ammar, qul laha, mwambie Khadija, ya Khadija, la tadhunni anna inqita'i anki hijra wala qala. Ewe Ammar, nenda kwa Khadija na mwambie, ewe Khadija, usije ukadhania na wala usije ukafikiria kwamba kule kujitenga mimi na wewe ni kwamba nimekuhama wewe au wala nimekupuuza. La hashan, walakin Rabbi azza wa jalla amarani bidhalikan, lakini Mola wangu mlezi ameniamrisha juu ya hilo. Limadha? Liyamfudha amrahu, ili aweze kutimiza jambo lake. Fala tadhunni ya Khadija, usije kadhania ewe Khadija, illa khairan, usije kadhania isipokuwa ni khairi, dhania khairi tupu, wala usije kadhania jambo lingine lolote. Fa inna Allaha azza wa jalla, hakika Mwenyezi Mungu mtukufu, la yubahi biki karama malaikatahu, Mwenyezi Mungu anajifakharisha kwako kwa karamu ya malaika wake, yani malaika wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kula yaumin miraran, kila siku mara nyingi sana. Fa idha jannaki layl, ewe Khadija, yani hii habari ambaye amwambia Ammar bin Yasir, amwambia Khadija, anamwambia ewe Khadija, idha jannaki layl, unapoingia usiku, fajifi albaba, rudishia mlango, funga mlango, wakhudhi madja'akin, nachukua sehemu yako ya kulala, min firash, katika kitanda chako, maana yake nenda katika kitanda chako lala. Fa inni fi manzili Fatima binti Asadin, hakika mimi niko katika nyumba ya Fatima binti Asadi radhiyallahu anha. Faja'alat Khadija tahzan fi kulli yawmin miraran, ile hali ile taarifa ikamfanya Khadija akawa ni mwenye kuhuzunika mara kwa mara, lifaqdi Rasulillah, kwa ajili ya kumkosa Khadija, kwa ajili ya kumkosa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Sasa falamma kana fi kamali al-arba'in, ilipotimia sasa zile siku 40, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akajiwa na Jibrail, anampatia habari kwamba Mola wako mlezi anakutolea salamu Na vile vile muda hujapita mbeleni mwake yuko Mikail. Mikail miongoni mwa malaika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa ma'ahu tabaqu mughatta bimindil sundusin. Huyu Mikail amekuja na chombo, na kile chombo kimefunikwa na kitambaa cha peponi. Kile kitambaa cha peponi na kile chakula ambacho amekuja nacho malaika ni chakula cha peponi. Na chakula kilikuwa ni nini? Wafasiri wengi wanasema ilikuwa ni unqud, ni mkungu miongoni mwa mikungu ya zabibu, na miongoni mwa chakula ambacho alikuja nacho Mikail. Na Mtume ilikuwa ni kawaida yake, akiletewa chakula anaita watu, anakuja anakula pamoja nao. Lakini ile siku akaambiwa, ewe Muhammad, hiki chakula ni muharramatun, hiki chakula ni haramu isipokuwa kwako wewe peke yako. Hata Ali bin Abi Talib ambaye alikuwa ni mtu wa karibu mno akamwambia, innahu faqala ya Ali bin Abi Talib, akamwambia Ali bin Abi Talib, akamwambia Ali bin Abi Talib, innahu ta'an muharramun illa alayyan. Naam, ilikuwa kawaida chakula kiletwa tunakula wote pamoja ili kutilia baraka, lakini hiki chakula ni haramu isipokuwa kwangu mimi tu peke yangu. Mtume akala kile chakula, alipomaliza akanyosha mikono yake, akaoshewa ile mikono yake na malaika wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kisha kikachukuliwa kile kitambaa akafutwa mikono yake, na kile bakaya taam, mabaki ya chakula kilichobakia, Mikail malaika wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kikanyanyuka pamoja na kile chakula kilichobaki na kile chombo ila samaa. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, sasa hiyo habari ya chakula na habari ya malaika Mikail ikaishia pale. Akaondoka sasa kurudi kwa nyumbani kwake kwa Khadija alayha salam. Mtume alipofika akagonga mlango, na Khadija anasema kwamba nilikuwa sio katika hali ya kulala wala usingizi, nilikuwa kati na kati. Mara ghafla nikasikia mlango unagongwa, nikasema ni nani yule ambaye anagonga mlango wakati huu kama si Muhammadun, kama si sahibul baiti, kama si mwenye nyumba ambaye ni mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na Khadija kaenda kafungua mlango, ghafla akakuta ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mtume ilikuwa ni kawaida yake akija kutoka sehemu mbalimbali, kwanza kabisa anachukua udhu, anatawadha, anajitoharisha, kisha anaswali swala za sunna. Baada ya hapo mambo mengine yanafuata. Alipotaka kufanya namna hiyo, akaambiwa swala kwa wakati huu ni haramu kwako. Bila shaka wafasiri wa Qur'ani, maulama wetu wakasema ni swala iliyokusudiwa hapa ni swala ya sunna, kwamba ni haramu kwako. As-salatu muharramatun alayka fi waqtika hatta ta'ti ila manzil Khadija fatuwaqi'uha. Hii swala ni haramu kwako mpaka muende Khadija, fatuwaqi'uha, yani uende ufanye anayofanywa kati ya mume na mke. Fa inna Allaha azza wa jalla ala ala nafsihi an yakhluqa min sulbika fi hadhihi dhurriyatin tayyiban. Hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameapa yeye kwa nafsi yake kwamba anataka kukuumbia kizazi chema, kizazi bora.
katika wakati huu kupitia Khadija alayha salam. Sallu ala Muhammad wa ali Muhammad. Bibi Khadija alayha salam, baada ya kupita hadithi na mazungumzo yote, anasema Khadija, baada ya kupita mazungumzo yote na Mtume kuacha kusali sala ya sunna na kumwendea Khadija alayha salam, ambayo anapita kati ya mke na mume, Khadija alayha salam sasa anasema fala walladhi samaka sama, yani anaapa kwa yule ambaye ameumba mbingu, wa amba almaa, na yule ambaye ametoa chemchem, ametoa maji, ma tabaada anni nabiyu sallallahu alayhi wa alihi wasallam, katika ile hali Mtume hajawa mbali na mimi, illa ahsastu bithiqli Fatima fi batni. Sallu ala Muhammad wa ali Muhammad. Kwamba kile kitendo hakijachukua muda. Fatima alayha salam anasema isipokuwa mimi nimehisi kwa ule uzito au ujauzito wa Fatima Zahra alayha salam katika tumbo langu. Sasa haya mazingira na hii picha na aya ambazo tumezisoma, utagundua kwamba Fatima Zahra alayha salam si mwanamke wa kawaida. Ndio maana hata katika majina yake tumeambia kwamba ana majina 9 mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Miongoni mwayo tumeyasikia kwamba ni Azakia, At-Tahira, Al-Muhadditha na wengineo. Lakini miongoni mwa majina kwamba Al-Batul. Al-Batul. Batul maana yake kwamba ni yule mwanamke ambaye hajahaoni ile damu yake ya mwezi. Sasa wewe niambie kwamba ni mwanamke gani katika dunia hii ambaye hapiti katika hali kama hiyo? Al-Batul. Sasa tunapomzungumzia Fatima Zahra alayha salam, tunamzungumzia mwanamke wa pekee. Ndio maana hata katika riwaya na katika hadithi zingine zinasema kwamba laula Fatima, asingekuwa Fatima alayha salam, asingeumba Muhammadin wala Ali, na wala si ghulu hii, na wala kama wanaume wote asingekuwepo Ali bin Abi Talib, Fatima alayha salam asingepata mtu ambaye anaendana naye, kwa sababu lazima apate mtu ambaye anaendana naye, mtu ambaye ana sifa kama zake, mtu ambaye ni maasumu, mtu ambaye ametoharishwa, mtu ambaye amekingwa na uchafu. Ndio maana tumeanza kusoma kwamba innama yuridu Allahu liyudhhiba ankum rijsa ahla albaiti wa yutahhirakum tathiran. Allah. Kwa hiyo ndugu zangu, sintokuwa na mazungumzo mengi, isipokuwa nimetoa kama kule utanabahisho tu. Kila mmoja wetu afuatilie, kila mmoja wetu amsome Fatima Zahra alayha salam, kila mmoja wetu amtambue Fatima Zahra alayha salam, atambue hizi sifa kwamba tunapokaa kumzungumzia au kuzungumzia mazazi ya Fatima Zahra alayha salam, maana yake tunazungumzia mbegu ambayo imepandwa kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na chakula chake ni chakula ambacho kimetoka peponi. Kwa hiyo tunaita kwamba Fatima Zahra ni haurau al-insiya, yani ni mwanamke wa katika sura ya binadamu, lakini ni mwanamke wa peponi katika sura ya binadamu.
Sallu ala Muhammadin wa ali Muhammad.
Allahumma. Mwisho kabisa tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atufungulie nyoyo zetu tuweze kumtambua Fatima Zahra alayha salam. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atufanye ni miongoni mwa muwalina wenye kuwafuata Ahlul Bait alayhimus salam, akiwemo Fatima Zahra alayha salam. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kupitia kwa hawa Ahlul Bait Kuna ubeti mmoja unasema li khamsa utfiu biha narun aljahima, hawa watu watano ndio natawasali kwao ili niweze kuuzima ule moto wa Jahannam. Kwa hiyo na sisi vile vile tumuombe Mwenyezi Mungu kupitia hawa Ahlul Bait alayhimu salam, tusamehewe madhambi yetu, tusamehewe makosa yetu. Hakika sisi tumekosa, hakika tuna madhambi mengi, hakika tuna machafu mengi, lakini kupitia kwa Ahlul Bait alayhimu salam Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atusafishe na turejeshe katika njia ya Mwenyezi Mungu, njia ya Ahlul Bait alayhimu salam. Wa akhiri da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Allahumma kun liwalika alhujjat bin alhasan salawatuka alayhi wa ala abaihi fi hadhihi saa wa fi kulli saa waliya wa hafidha wa qaida wa nasira wa dalila wa aina hatta tuskinahu ardhaka taw'a wa tumati'ahu fiha tawila birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala Muhammad wa alihi tahirin walhamdulillahi rabbil alamin wala afwa minkum.